Zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Okay. Kumbe yeye amenifufua mimi niketi pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Ndio nikasema Kristo ni roho, yule sio mwili. Kwa hiyo mimi ndio maana lazima mtu wa rohoni akae wazi, awe hai. Yule aliyeuawa wakati wa kula tunda bustani ya Eden lazima abebe uhai wake. Maana huyo sasa ndio huyo anayesema habari zake kwamba ule uhai wangu wa wokovu, uhai wangu ndani yangu wa wokovu ndio huo sasa. Anasema alinikalisha pamoja naye katika huo ulimwengu wa rohoni, katika yeye Kristo Yesu. Kwa kusudi gani? Ili katika zama zinazokuja yeye Kristo audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi, yani unaopita kiasi, kwa wema wake kwetu sisi kanisa, ama katika Kristo Yesu. Swali lingine kanisa la kujiuliza, mbona zama zimeshapita sana hatujauona huo wingi wa neema ama wa wema? Na hizo zama zimepita mpaka tuafika mwisho, lakini mwisho ndio kumekuwa na kilio na kuomboleza kuliko ule wema ambaye anausema hapa. Hapa alikuwa anasema habari za siku za mwisho, mbona hatuuoni? Yeye aliyatengeneza mazingira hayo ambayo nimetoka kuelezea ili apate makao kama Kristo, ili akiwa ndani yangu watu ama ulimwengu ndio mimi niweze kudhihirisha sasa yeye akidhihirisha ule, yani akidhihirisha yeye kama Kristo, kama Mungu, uweza wake unavyoweza kutenda kazi. Kwa hiyo audhihirishe ndani yangu mimi ambaye niliyeokoka. Lakini kitu hicho hakifanyiki, hakifanyiki. Kuonyesha kwamba kuna shida iko mahali ambayo shida hiyo haijapatiwa ufumbuzi. Anasema, nimerudi kwenye Yohana, anasema mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Katika utimilifu wake, akisema utimilifu ina maana ni kile kimo cha cheo chake. Kristo ni nani? Hicho kimo hicho sasa, kimo hicho chake, ama niseme ndio hicho cheo chake, ndicho hicho ambacho kinaachilia neema kama nilivyoelezea, alafu neema inabaki ikiwa kwenye utendaji kwa ajili ya maisha yangu mimi ama kwa ajili ya mimi. Kwa maana Kristo akibaki kuwa kazini, sio kwamba ananitumikia mimi, akiachilia sasa ile nature, asili yake iwe inaendelea kufunuliwa kwangu, na inapoendelea kufunuliwa kwangu, ama yeye akijifunua kupitia asili hiyo kwangu, ndivyo ambavyo mtu anaweza akaiona tofauti iliyoko kati yangu mimi na watu wengine au wa duniani. Achilia katika huo utimilifu. Tunaona kwenye Zaburi 118 mstari wa 15. Taanza mstari wa 14, mstari wa 13 italeta sense. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Kwa maana yake ulinitesa sana na dhambi ili nikifa niende jehanamu, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Haya ni majibu maneno anayesema mtu akimpa shetani challenge kwamba mimi sasa yuko ambaye anahusika na mimi, yeye ndio wimbo wangu, kwenye kinywa changu haondoki, maneno ya kinywa changu yamemjaa yeye, kila ninachozungumza lazima nimtaje yeye na lazima yeye awe mhusika mkuu wa mazungumzo yangu. Kwa maana yake kule ulikuwa unanisukumia, nilishahamishwa huko, siko. Kwa hiyo usinifuate, mpaka umewekwa. Mimi ni mtu mwingine niliyebeba jina lingine la huyu aliyenisaidia mpaka nikafika hapa mahali nilipo. Anasema huyo jina lake haliwezi kutoka kwenye kinywa changu kamwe, naye amekuwa wokovu wangu. Mstari wa 15 ndo anasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Hiyo sauti ya furaha na wokovu imo ndani yao wenye haki. Haki gani hiyo? Haki gani? Biblia inaniambia kwamba haki yangu inakaa ndani ya Kristo Yesu. Pale ndio haki yangu inakaa. Sasa mimi ambaye kwa maelezo niliyoeleza pale mwanzo, ndiyo kwangu utasikia furaha na wokovu. Lakini swali kanisa tena tunajiuliza, mbona furaha haisikiki kwangu? Mbona hata wokovu haujulikani kwangu? Why? Anasema imo hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Kwa nini furaha iko hapo ndani ya yule mtu? Kwa sababu mkono wa Bwana hutenda makuu kwa mtu huyu, kila iitwapo leo ni sehemu ya maisha yake. Kwa nini ni sehemu ya maisha yake? Waefeso wametujibu pale mahali tulitoka kuangalia ya kwamba ili audhihirishe ule ukuu wa wema wake kwetu sisi ambaye tuliookoka. Kwa hiyo mimi niliyookoka, mkono wake wa kuume ule wenye nguvu unaotenda, ule aliyosema mkono wangu si mfupi hata ushindwe kuokoa, sio mfupi hata ushindwe kukutoa kwenye uharibifu, na haukushindwa ukanitoa kwenye uharibifu. Hata nikamwambia shetani ya kwamba sasa nina furaha, furaha yangu ni Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndio wokovu wangu. Sasa huo mkono wa kuume unatakiwa uonekane ukitenda makuu katika maisha. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana unatukuzwa kwa shuhuda zitokanazo na matendo makuu yaliyofanywa na mkono wake kwa kanisa lake. Anasema mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa kwa sababu kila itwapo leo na uona maisha yake. Kwa hiyo huo mkono umetukuzwa kwa sababu ni mkono ambao unatenda makuu katika maisha yangu. Kwa maana hiyo basi, mstari wa 17 anasema sitakufa. Ulinisukuma sana ili nife, ulinisukuma sana ili unitumbukize kule, ulinisukuma sana ili niangukie huko kwenye shimo, lakini sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Alinitunza hata wakati nilikuwa sikujui, simjui, alinitunza. Na sasa nimemjua, jina lake halitatoka na halitoki kwenye kinywa changu. Na sasa nimemjua, wimbo wangu katika kibao cha moyo wangu siku zote ni ibada pamoja naye.
Hilo ndio kanisa tunalozungumzia, utukufu wake uende na sisi. Tunazungumza habari ya utukufu wake uende na sisi katika hatua za maisha yetu, kila iitwapo leo ninapoishi. Haijalishi shetani atajiinua kwa namna gani, lakini utukufu wake ndio utafunga ukurasa wa kujiinua kwa shetani. Sio kwamba shetani huyo huyo aliyejiinua ndo afunge ukurasa kwa kuchukua ushindi, kwa sababu tu alipojiinua mimi nikashindwa. Kwa hiyo nikafanya maamuzi yanayoambatana na matakwa yake na nikatoka kwenye mstari. Nini kinanishikilia kwenye mwili? Ni tamaa, labda ni tamaa ya wizi. Nilikuwa mwizi zamani. Ukurasa huo lazima ufungwe, lakini hautakiwi kufungwa na shetani, kwamba ile tamaa ya kuiba isimalizikie kwa mimi kuiba nikiwa nimeokoka. Kama ni tamaa ya ngono, ukurasa huo ufungwe, lakini sio shetani kufunga ukurasa huo, kwamba mwisho wa tamaa yangu ya ngono ni nini? Sawa, umenisukuma, umekuja, umeniletea tamaa, lakini ukurasa huo unafungwa na nini na nani? Hata ndipo utukufu wake uweze kutembea na mimi, utukufu wake uweze kwenda nasi sisi ambayo ni kanisa. Mimi ni kanisa, nataka utukufu wa Mungu uende na mimi. Unaendaje na mimi? Kitu cha kuangalia ni kwamba katika kila kinachofanyika katika maisha yangu, huo ukurasa ni kwamba lazima ufike mwisho. Hakuna kitu permanent. Tunatembea, maisha yetu ni mwendo, na ule mwendo tunaokwenda nao katika zile hatua zetu ni matukio na mambo tunaopita kwayo. Hayo matukio na mambo tunaokutana nayo na mambo tunaopita, mambo tunaojihusisha nayo, ukurasa huo unafungwa na nani? Na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amenisema akanifanyia hivi akanifanyia hivi, sawa. Huo ukurasa lazima ufungwe ili mimi niendelee na safari. Maana mimi niko safarini kwenda mbinguni. Lakini huo ukurasa utafungwa na nani ndio mimi niendelee na safari? Maana hiyo safari siendi mwenyewe. Hiyo safari kuna utukufu ambao unatakiwa uende na mimi. Bila huo utukufu kwenda na mimi, mimi sina hiyo safari. Na huo utukufu umebebwa na mwenyewe. Alafu yeye ameubeba, lakini ana mtendaji kazi. Yaani kuna mtendaji anayetenda kazi katika na ndani ya utukufu huo ili mimi mwendo wangu uweze kwenda. Siendi mwenyewe na siwezi kwenda mwenyewe. Yeye Bwana ndio Bwana wa utukufu kama tulivyomuona kwenye ile Zaburi ya 24. Lakini yeye pia neema ni ya kwake, na neema ndo anaiachilia kwetu itupandishe tuufikie huo utukufu wa kwake yeye, ili katika safari yangu ya kuelekea na kuelekea nitembee katika utukufu huo. Nimeanzia mbali sana, nikaeleza habari ya mwili Yesu, nikatawanya kwanza ili ndio nije nikaunganisha. Tumemwona Yesu aliyebeba dhambi na tumemwona Kristo aliyebeba utukufu akiwa ni mtu huyu mmoja. Mimi niko na nani? Mwili wangu umembeba nani? Mwili wangu bado umembeba yule Yesu aliyebeba dhambi. Kwa manake zile dhambi ambazo nilizipeleka msalabani zimerudi tena kwa sababu nilimkabidhi. Si niliongozwa sala ya toba? Kuna mtu hajaongozwa sala ya toba hapa? Kuna mtu ambaye hajaongozwa sala ya toba kanisa? Nauliza, kama umeongozwa onyosha mkono, kama hujaongozwa shusha mkono. Wewe kijana hapo nyuma hujaongozwa sala ya toba? Haya, Musa mwafanya nini na yule kijana kama hajaongozwa sala ya toba? Mwamleta kanisani kuja kutafuta nini? Kwa nini hajaelewa kama aliongozwa? Wakati mnamuongoza mlimwambia mwafanya nini?
Tulimuongoza sala toba.
Sasa kwa nini hajui tena?
Mlimwambia mnamuombea. Hapo ni mahali pa muhimu sana. Mlimwambia nini yeye ndio mkasema nyinyi mmemuongoza sala ya toba? Kwa sababu gani? Ukiongoza sala ya toba unatakiwa ujue kitu gani kimefanyika kwako. Badiliko halitokei kwa mtu kwa sababu mtu huyo hajui amepokea nini. Tendo ambalo limefanyika kwake yeye halijui. Sasa litaachiliaje uweza? Ina maana hakuna ukamilifu wa tendo hili. Aya, njoo na wewe baba yako wa kiroho, njoo muongoze sala ya toba hapa. Aelewe sala ya toba ni kitu gani. Musa, njoo muongoze sala ya toba. Kwa hiyo yeye hajui kama ameokoka. Na hao ni wengi wako ndani ya kanisa. Wengine kweli wameshaokoka lakini hawajui. Kwa sababu walipokuwa wanaongozwa sala ya toba walikuwa hawajui wanafanywa nini. Ndio Bwana Yesu, hivi ni vitu vidogo lakini ni vya muhimu sana. Ukikaa na mtoto ameenda shule ya vidudu, ndio maana unaona wale walimu wanamwambia a, anasema yeye a, anasema a, ni kama vile sala unaongoza sala ya toba, lakini yule mtoto lazima aelewe ile a maana yake ni nini. Kwa ile aelewe maana yake ni nini, atamletea tunda la apple kwenye picha, alafu atamwandikia lile neno a, ndio anamfundisha hivyo aweze kuelewa. Yule mtoto mpaka akifika, alafu anamwambia hii ni nini? Ni tunda inaitwa apple. Kwa hiyo A for apple, unasikia watoto wanapiga makelele wakisema hivi. Yule mtoto lile litabaki hapa, linabaki hapa na kwenye moyo wake. Akienda kiliona tu lile tunda mahali, A for apple, simesiki ndani sasa. Anajua hii inaanza na A. Akirudi shuleni baada ya wiki mbili, akiulizwa mwalimu anamnyoshea, anamuonyeshea, hii ni nini? A for apple. Imezama ndani. Huyo mtoto anahama, anaingizwa kwenye herufi nyingine, yaani anaenda kwenye hatua nyingine, mpaka akifika standard 1 anaanza sasa kwenye hatua zingine. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu na ni vya msingi. Ni kweli kabisa watu wengi wameongozwa sala ya toba, lakini hawajui sala ya toba ni nini. Hawajui. Wao wanajua wengine kwamba wengine hawajaongozwa, lakini wanasema wameokoka. Kwa nini? Hawajui sala ya toba ni nini. Maana makanisa mengi sasa hivi hayana sala ya toba. Wale wengi wanakusanyaga idadi ya watu, alafu hawaelewi hata waliokuja ni wakina nani, ili mradi wana shida zao, wanaombewa na nini na nini na nini na nini. Sasa sisi kwa sababu tunalijenga kanisa la Kristo ni muhimu, na nafikiri Bwana alikuwa anamlenga hata mimi sikujua kitu gani kinaendelea, lakini Bwana alikuwa anamlenga kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na somo. Kwa hiyo kama nilivyoelezea pale nyuma, tukaona ni namna gani ambavyo kama nilivyotenganisha alafu nikaunganisha tena pamoja, hata sasa ndio niweze kuona kwamba neema inatakiwa ikae na mimi ambaye sasa nimebeba Kristo ndani yangu, kwamba ule mwili ambao ulikuwa umebeba dhambi zangu haupo sasa, ulisulubiwa. Najua si ndio alikufa, si aliutoa, anasema alisalimisha roho yake, alafu alipoingizwa kaburini hakutoka na ule mwili tena, hakutoka nao. Sasa kama hakutoka nao, alitoka na mwili wa utukufu. Lazima apate mwili utakaoweza kumbeba yeye, na huo mwili utakaoweza kumbeba lazima uwe ni mwili wa utukufu. Sababu ili niweze kubeba Kristo lazima mimi niweze kukaa. Sasa sitasema hayo mengine kwa sababu asubuhi tumefundishwa habari ya utakatifu. Kwa sitaingia huko kwa sababu utakatifu sasa ndio mimi sasa naweza nikawa nyumba yake. Na tukienda katika kule mwanzo kwa Adamu na Hawa, tunaona kama walipochafua tu lile hekalu ambalo ndio lilikuwa lina connect yeye Mungu Baba katika utatu wake kukaa na wao, ilishindikana kukaa karibu na yeye tena. Na ndivyo ambavyo ilivyo kwetu. Lakini sasa sisi tunataka utukufu wake uende na sisi. Na kwa sababu tunataka utukufu wake uende na sisi, ndio maana inabidi Bwana atufundishe ni namna gani tunaweza kutembea na yeye, tunawezaje kwenda na yeye. Sababu kwenda na yeye ndio kwenda na utukufu wake, kwa sababu ni yeye sasa atakaa ndani yetu. Na mimi mwili wangu lazima uwe ni mwili wa utukufu sasa, mwili ambao uliofufuliwa, mwili ambao haubebi tena ule utu wa kale.
wenye tamaa kadhalika kadhalika ambazo nimetoka kusema, kama ni tamaa ya mwili ya zinaa, kama ni tamaa ya uongo ama nini, ukurasa huo unafungwaje na unafungwa na nani? Kwa hiyo maisha yangu sasa ndiyo yatakao kuwa yanatoa maamuzi ya kwamba nani nitembee naye ama nani atembee na mimi. Kwa hiyo yale maisha nitakao kuwa nayaishi, kama nimeshaipiga neema teke, ina maana siwezi kutembea na Kristo Yesu. Hivi vitu, nena kwa lugha utakavyoweza kunena, ota ndoto utakazoweza kuota, omba utakavyoweza kuomba. Mimi nafundisha kanuni, sikufundishi kuomba, na kufundisha kanuni itakayokuwezesha wewe sasa uombe vizuri, ili utakavyoomba maombi yako yaweze kuwa na kibali, kwa sababu umekaa ndani ya kanuni. Sasa ndio tunasema kwamba ukiniambia ama mimi nikikwambia tu kwamba omba tena maombi, ukiomba omba hivi, omba hivi, omba hivi, Mungu huwa anasikiaje? Mimi nakujua wewe ukoje huko ndani yako. Unaona hiyo sasa? Sasa nakupa maagizo ambayo hata ukienda kutekeleza hayatazaa majibu. Haiwezi kuzaa majibu. Lakini ukipokea ufahamu ukaenda sasa kutekeleza wewe, ule ufahamu uliopokea ndio utakuongoza wewe nini cha kuomba na namna ya kuomba, na majibu ndio yataonekana. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kama nilikuwa najieleza sana, utakuta hakuna maelezo ya kujieleza, kwa sababu maelezo mengi yalitokana na mimi kukaa vibaya, kukaa nje ya mahali nilitakiwa, kukaa nje ya neema. Kwa hiyo nikawa, kwa sababu nazurura huko nakamatwa sana. Kwa hiyo mambo ni mengi, matatizo ni mengi, mahangaiko ni mengi. Kwa hiyo hayo yote na yakusanya ndio nakuja kuyaleta kwake. Sasa nakuwa na maneno marefu mengi ambayo hayana msingi wowote. Kumbe tatizo ni mimi. Nikiupata ufahamu nikaondoka hapo, nikaachana na hayo, yale mizigo yote nilikuwa napiga kelele kumpelekea, sasa nitakuwa nayabeba kutoka wapi sasa? Hata ndio hayo maombi yawe marefu. Jamani, sijasema tusiombe maombi marefu. Mimi nafundisha kutokana na jinsi na nini naombea. Nitaomba maombi marefu kwa ajili yangu nikitafuta nini tena? Kwa sababu niko ndani ya kanuni. Wakati ule nilikuwa siko, na kwa sababu siko ndio yakanipata yananipata yale, na sasa niko hapo, yanaonikuta ni mengine ambaye mimi naishi kwenye majibu sasa hivi. Na kama naishi kwenye majibu, maswali yatatoka wapi? Wewe umepewa mtihani alafu una majibu hapo. Utaufanya kalamu hivi kichwani, unapiga piga akili yako, si majibu yako mbele ya macho yako. Ni kujua ni nini ambalo ndio jibu la kwenye swali gani. Una apply, unaenda. Una apply, manake kanuni zinasema nini kuhusu mimi? Aha, huyu amenikosea. Kanuni inasema nini kuhusu mtu akikukosea? Mwanzoni mimi nilikuwa nalipiza kisasi, mwanzoni nilikuwa namfokea, nafanya whatever. Lakini kanuni inanitaka nini? Kanuni inanitaka nimsamehe. Namsamehe hata kabla hajaomba msamaha. Nikimsamehe kabla hajaomba msamaha, sitajikuta kule nilikuweko nikamshikilia huyo mtu na mwingine na mwingine, moyo ukawa mzito, ibada ikaanza kunishinda, kazi ya Mungu ikaanza kunishinda, nikaanza kukunja ndita hapa, sura yangu ikaanza kubadilika sababu nimebeba watu ndani. Kwa hiyo nikienda mbele za Mungu nitasema nini kwake? Nitaelezea uzito nilionao. Lakini ule uzito umetokana na nini? Si ni hao watu niliowaweka sasa. Sasa nikiwachana na hao watu, mimi nikasamehe, kwa sababu kanuni nataka nisamehe. Nikaachana mtu amenidhulumu, alafu nikanyamaza kama ambaye sijadhulumiwa kitu, na nikageuka na nikasema sigeuki tena, hivyo vitu nabaki navyo. Nitapeleka maneno marefu kutafuta nini? Kwa hiyo utajikuta wewe umetengeneza, una offload na kutengeneza wepesi wa maisha yako na wepesi wa mwendo wako. Kwa hiyo safari yako ya wokovu kuelekea mbinguni utaanza kukimbia. Kule nyuma ulikuwa unatembea huko, sijui nitafika lini, sijui nitafika saa ngapi, wokovu, wokovu. Unapiga kelele na wokovu kila siku, wokovu mgumu, wokovu hivi, wokovu. Ukishaacha hayo utaanza kuona, unasema jamani, unamfurahia Yesu. Tabasamu litaonekana, ile furaha aliyosema furaha ya wokovu itaanza kuonekana. Sauti zitasikika ndani yako za shangwe, kwa sababu uko ndani ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana, ambayo ndio tunayaishi na yamesimama kama kizuizi cha maisha yetu.
Mimi natakiwa niwe hivyo ambavyo ninavyotakiwa ili Kristo katika utukufu wake, kwa sababu kama tulivyosoma ile Waefeso ikatueleza yeye ni nani na jinsi alivyo, na mimi nitambue kwa sura hiyo ya kwake, mimi sasa natakiwa kuwa vipi hata niweze kumbeba yeye huyo jinsi alivyo. Huwezi kufuruma wewe, huwezi kwamba huna uwezo, unainuka unaenda. Mtoto kama hata kijana anaweza kubeba mtoto mdogo aenda akachukue, anabeba kama ile spika, hawezi, ni nzito kuliko yeye. Sasa siwezi mimi katika jambo ambalo ni zito, ni kubwa, yani hadhi ya Kristo. Ndio maana tunasema habari ya Kristo ili kuijua hadhi yake ni ipi. Watu wanajua tu kwamba Yesu Kristo, Yesu. Kwa hiyo wanamchukua Yesu aliyetembea kule Kapernaumu, wanamchukua Yesu aliyetembea kule Galilaya, wanamchukua Yesu yule aliyezaliwa kule Nazareti, wanamchukua Yesu yule aliyepanda milima akakaa akaongea na watu akacheza na watoto, wanamchukua huyo. Kwa hiyo hata wanapozungumza habari ya upendo wa Yesu Kristo wanapata hiyo picha, lakini upendo ambaye mimi natakiwa kutembea nao sio huo, sio huo, sio huo. Upendo naotakiwa kutembea nao ni wapi mahali yeye alibeba mzigo wangu akanivusha kupitia kile kifo chake, hata kaburi kashindwa kumshika, akavuka akatoka, ili mimi nikae na yeye ng'ambo ya pili. Huo ni upendo. Upendo ambao anasema kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo mimi nimekuwa rafiki yake sasa wa karibu. Urafiki wetu ili kuweza kutimiliza sasa tukae pamoja. Mungu alikuwa rafiki na Enoki, na urafiki wao wakafikia kwenda waishi pamoja. Sasa mimi Yesu Kristo amenivusha, ni rafiki yangu. Kristo katika utukufu ameniweka mimi nikae kwenye ule uwezo, ni rafiki yangu wa karibu sana kuliko yeyote anayeweza kuwa rafiki hapa duniani. Na kama ni rafiki yangu wa karibu sana, sasa si ndio tunaenda naye tukitembea, tukiongea, tunafurahi, tukicheka naye, tunaongea. Mlangoni mwa mbinguni niingie na yeye, si ndio utaingia naye sasa? Mkiwa mnaenda mkiongea, hayo sasa ndiyo maisha, kwamba utukufu wake uende na sisi. Utukufu wake sio kitu ambacho kimekaa nje ya yeye. Utukufu wake ndio yeye, utukufu wake wakaa ndani yake. Kwa hiyo kama utukufu wake ndio yeye na utukufu ndio wakaa ndani yake, mimi nisipoweza kutembea na yeye, utukufu wake hauwezi kwenda na mimi, hauwezi. Maana mtu asiwe na dhana ya kwamba Kristo huyo huyo atembee na mimi, utukufu wake utembee na mimi, neema yake itembee na mimi, kweli yake itembee na mimi, neno yake, yani unakusanya kuzoazoa, unabeba nini? Hivi vitu vyote viko ndani yake Kristo, vinabebwa na ule uweza sasa na mamlaka. Ndio hicho nikawa natoa mfano wa mtoto kubeba nini. Sasa mimi ili basi niweze kumbeba katika hiyo hadhi yake sasa, mamlaka yake, uweza wake, utukufu wake, nguvu zake, neema yake, kweli yake, neno lake na kila kitu, lazima nione capacity yangu ikoje ya kuweza kumbeba. Na ili niweze kumbeba sasa, lazima niwe ameshanifikisha ng'ambo ya pili. Sasa ili anifikishe ng'ambo ya pili, ndio nikasema kwamba kuna mtendaji ambaye ndio amepewa kazi hii, na si mwingine ni Roho Mtakatifu. Yeye sasa ndio anafanya hiyo kazi, na hiyo kazi anayoifanya anavitendea kazi vyake, na yeye sio kwamba anaendaenda tu, anavitendea kazi vyake ambavyo navyo vimebeba kanuni. Kwa tunapozungumza habari ya wokovu, ninatamani watu wanaonisikiliza tuhame, ili neno sitaacha kusema, tuhame kwenye aina ya wokovu tuliouzoea, tuingie kwenye wokovu wa kikanuni. Ndio safari ya kwenda mbinguni tutaenda. Unasema unatamani kuwa kama mama, unatamani kuwa kama mtumishi, natamani kuwa kama Helena. Kanuni, kanuni, kanuni. Ukikaa ndani ya kanuni zake hautakuwa kama mimi. Maana mpaka mtu ananitamani mimi Sababu anamtamani Kristo aliye ndani yangu. Anatamani vile vyote vilivyoko ndani ya Kristo ambavyo ndio nimevibeba mimi sasa. Sasa ili basi wewe mtu aweze kutamani, ndio nasema pima hiyo capacity, uwezo wa wewe kumbeba Kristo leo, kwamba uwezo upo kulingana na aina ya maisha yangu. Kama uwezo upo, utukufu unaenda na wewe. Kama uwezo haupo, kuna mchakato, kuna kazi ya kufanya, ndipo aweze kwenda na mimi. Hatuendi kwa kuomba tu, tutaenda kwa maamuzi, maamuzi ambayo yanazaa kugeuka. Nigeuke. Nimefanya maamuzi, mimi nataka Kristo akae ndani yangu. Sitaomba, mimi sifungagi, sijawahi, naomba niwaambie ukweli, sifungi. Na mtolee sijui ni nini unapunguza. Sijawahi, na tangu nimeupata ufahamu, na sitakaa niombe. Baba, naomba achilia nguvu zako, kesho naenda kusimama. Si mnaombaga hivyo? Mimi nishaombaga hivyo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaniambia tunaombaga hivyo, lakini niliacha. Ninapoomba achilie nguvu zake, akiwa wapi? Akiwa wapi ndio aziachilie kwangu? Na zitakaaje kwangu wakati yeye hakai kwangu? Unaona makosa tunayoyafanya? Yeah. Kwa hiyo kanuni, nikikaa hapo, hakuna mtu ataita nguvu, itatoka ndani yangu, itaenda kutekeleza. Hakuna mtu ataita upendo, itatoka ndani yangu, itaenda kuachilia kule. Hakuna mtu ataita mamlaka, kufunga na kuomba. Sijui Mungu anitumie nina semina ya siku 7. Ha. Hapana. Kanuni. Nikikaa ndani ya kanuni, nina uwezo wa kumbeba Kristo na vitendea kazi vyake vyote, na kila kitu kinakaa na mimi humu ndani yangu. Mimi nikitembea ni Yesu ametembea. Ikifika mahali mtu akikaa vibaya atakutana na huyo Yesu. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hilo ndio kanisa linalotakiwa kuwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tujue tunawezaje tukaruhusu huo utukufu wake ukaenda na sisi. Nikikwambia utukufu utaenda na wewe, alafu nakwambia tukimaliza tutaomba. Kama wewe hujakaa vizuri, maombi hayafanyi kitu. Kama kuna kazi ya kutengeneza, utengeneze. Kama kuna kitu cha kuweka vizuri, weka. Pangua nyumba yako, tengeneze makao yako yaweze kukaa vizuri. Si ametuambia kwenye Zaburi tulisoma hii.